Watu wamekuwa wakiniuliza sana, mtu anakuja nyumbani, I mean, anakuja hospitali, kumradhi, tumbo linamsumbua, anaumwa na tumbo, amekuwa akihara, anasema anasikia kama anakiungulia ama kichefuchefu, lakini haelewi ni nini sana ama hasa ambayo kinaweza kuwa imeleta ishu hii ama shida hii. Leo ningependa kuongelea maambukizi ya amoeba na ningependa mjumuike nami ili tuweze kujifunza zaidi. So, kwa wale ambao wanataka kuuliza kwamba amiba ni nini zaidi, amiba ni maambukizi ambayo sana sana yanakuwa ya tumbo, lakini yanaweza kwenda mahali kwingine, yanaweza kufika kwenye mapafu, yanaweza kufika kwenye ubongo, lakini leo tunaongelea tu maambukizi ya amoeba katika utumbo wako. Hii ni kitu ama ni maambukizi ambayo yanakuja kwa sababu ya infection ambayo imeletwa na kadudu fulani ambako Kiingereza tunaita protozoa, na jina lake halisi ambalo walipatia wanasayansi ni Entamoeba histolytica. Sasa ukikula ama ukikunywa maji ambayo labda yako na hivi vidudu, ndipo unaweza kupata hiyo ama hayo maambukizi. Kwa hivyo ni njia ambayo njia yake ya maambukizi huwa ni ya kutumia mdomo ambayo yanapitia na kinyesi, na ambayo sana sana kinyesi ambacho kimecontaminate ama kimedhuru maji ama chakula ambacho unachokitumia. Wale watu ambao katika hali ya ama urahisi wa kupata maambukizi haya ni watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo hawana maji safi, ama watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo ni ya chini zaidi kwenye familia. Tunaita hawa watu ambao wako kwenye low socioeconomic status. Alafu na watu ambao hawako karibu na pia watu ambao wako katika ugonjwa huu ama maambukizi haya ni ugonjwa wa kuambukizana kama nilivyosema, maambukizi. Kwa hivyo si kama kwa mfano ugonjwa wa presha ama ugonjwa wa sukari, kisukari ambao huwezi kupatia mtu mwingine, ama saratani kwa mfano. Kama mimi niko na saratani ama mtu wangu ambaye namjua ako na saratani hawezi kupatia mtu mwingine ambaye ako na saratani. Lakini huu ni ugonjwa wa maambukizi. Kwa Kiingereza tena nitajaribu kueleza zaidi. Inamaanisha ni contagious. Ni kitu ambacho kama niko nacho na nisikose kuosha mikono kwa mfano nikiwa nimetoka msalani na niende kutengezea chakula watu wangu wa nyumbani, basi kuna uwezekano ya kwamba wakashikwa na ugonjwa ule kama vile mimi ninakuwa nao ama niko nao kwa sasa. Kwa hivyo ni kitu ambacho unafaa uelewe. Ni kitu kama umeambiwa uko na ugonjwa huu, ni vizuri uweze kutumia dawa zile ambazo utakuwa umepatiwa na daktari wako ili usiweze kupatia watu wengine kwenye familia yenu. Utajiuliza basi, kama niko na ugonjwa wa amoeba nitajuaje kama niko na shida hii? Ni nini ambacho nitakiona kwenye mwili wangu ama nitahisi kwenye mwili wangu nijue kwamba naweza kuwa niko na hii tatizo ama niko na hili tatizo la amoeba? Kitu cha kwanza ambacho watu huwa wanalalamika nacho ni kwamba unaweza utahara ama utapata choo chako kimekuwa laini zaidi kawaida, kushinda vile kawaida. Inaweza kuwa wewe ni mtu ambaye labda unapenda kula mboga, unakunywa maji mengi, kwa hivyo choo chako si kigumu vile. Ila ukiwa sasa na huu ugonjwa, choo chako kitakuwa laini zaidi, na tena utakuwa ni kama ambaye ni kama unahara. Utaona hata ile mara zile ambazo, so hata ukijipata kwa mfano choo chako kimekuwa laini kupindukia na sio kawaida, ni vizuri uende ukamwone mhudumu wako wa afya ili uweze kujulishwa ni nini ambacho kinaweza kuwa kinasababisha choo chako kulainika kiasi hicho na si ya kawaida. Kitu cha pili ni kwamba unaweza kusikia maumivu ya tumbo, kubanwa na tumbo. Saa ingine linashika linawacha, linashika linawacha. Kwa hivyo si kila masaa ambayo utakuwa unasema kwa mfano unaumwa na tumbo, lakini mara nyingi ni zile ambazo utapata kwamba unaumwa na tumbo. Na nimejaribu kuorodhesha vile mtu anaweza kusema anasikia maumivu ama hasikii maumivu kulingana na order of preference ama order of vile vinavyofanyika. Mara nyingi ni kwamba choo kitakuwa laini ama utakuwa unahara. Pili, tumbo litauma. Na tumbo lenyewe kuuma ni lile la kuacha, la kubana na kuachilia, kubana na kuachilia. Ikiwa infection yako imekuwa mbaya zaidi, katika hiyo kuhara kwako utapata kwamba unatoka damu pia kwenye choo. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya ukatoka damu kwenye choo ambavyo tutaongelea kwenye video ambayo inayokuja. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha kwamba ukawa na choo ambacho kiko na damu. Lakini pia amoeba ni kitu kimoja ambacho kinaweza kufanya choo chako kikaonekana kuwa na damu. Watu wengine wakisikia tumbo limefura, oh, wana kichefuchefu, wana Jamba sana, mtu anafikiria oh, lazima itakuwa ni H. pylori ama huwa niko na shida ya gesi kwa mfano, lakini sio hivyo. Mara nyingi unaweza kuwa unajamba sana, lakini issue mzazi hapo kwenye hiyo situation yako ya mwili kwamba uko na amoeba. Kwa hivyo ni vizuri ukija hospitali tukikupima tutaweza kukueleza haswa, je, una shida ya gesi, ni H. pylori. Na kama huja watch video yangu ya H. pylori, tafadhali link ipo hapo kwenye description, tafuta hiyo video watch, so uweze kuelewa kwamba kwa nini nilikuwa naeleza kuhusu H. pylori kabla nikuje kwenye ili ambukizi la amoeba, kwa sababu ni tatizo ambalo limekuwa likisumbua wengi. So unaweza kusikia gesi, kujamba, tumbo limefura, hiyo yote ni part ya kwamba unaweza kuwa na possibility kwamba uko na H. pylori. Haya, jambo la tano ni gani? Kuna watu ambao wanalalamika kwamba sijisikii kula, mi kawaida yangu huwa nakula vizuri tu mbona, lakini mbona saizi ni kama appetite yangu imepungua kiasi fulani. Kwa hivyo hiyo pia ni jambo ambalo linaweza kutusaidia katika historia tukiwa tunachukua ya mgonjwa kujua kama anaweza kuwa ni jambo fulani la tumbo ambalo linamsumbua. Kitu cha mwisho, kama itakuwa labda kwa mfano imesapakaa ikafika huko kwenye mapafu, ikafika huko kwenye ubongo na kadhalika, unaweza kulalamika kwamba unasikia kuchoka, kwa sababu dalili ya kuchoka sio ni ugonjwa kivyake. Kuna ugonjwa ambao unaitwa chronic fatigue syndrome, ila dalili ya kuchoka ni ya magonjwa mengi. Saa nyingine pia umechoka tu, sio lazima uwe uko na amoeba ndio useme umechoka, ila ukiwa saa nyingine imesapakaa ikafika huko kwenye ubongo na kwenye mapafu, unaweza kulalamika kwamba unasikia mwili umekuwa ukichoka, in addition to ama katika hizo zingine ambazo nimezitaja, huwa pia iko ndani yake. Kwa hivyo ukisikia kama hivyo ama hizo dalili ambazo nimekueleza, tafadhali njoo, tutajua kile cha kufanya. Kuna mtu alikuwa ameniuliza athari za ugonjwa huu na nikawa tayari nishajibu kupitia mtandao wa Instagram. Na by the way, kama hujanifollow Instagram unafanya sana, maanake siwezi kuwa na watu milioni, sijui watu wangapi wananiangalia huku YouTube na alafu Instagram yangu inakaa ni kama ambaye sijulikani. Anyways, kuna mtu alikuwa ameuliza athari za hii ugonjwa ni ama haya maambukizi ni nini? Kwanza ni hiyo issue ya kwamba inaweza kusambaa ikafika kwenye ubongo, inaweza kufika kwenye maini ukawa na kama ambaye jipu la amiba ambao tunaliita amoebic abscess of the liver. Unaweza pia kufika kwenye ubongo na pia inaweza kufanya kwamba utumbo wako ukaweza kuwa na kama ambaye vidonda fulani hivi. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa umeambiwa uko na ugonjwa huu na ukiambia matibabu yake kwa mfano, ni vizuri ya kwamba ufuatilie matibabu hayo na uweze kuyamaliza. Mara nyingi wakati tunatibu just a simple amoebic infection ama hiyo amoeba ambayo iko kwenye tumbo, huwa matibabu yake hayapiti siku 4 ama siku 5. Mara nyingi ni siku 3 mpaka siku 5. Na umemaliza dawa na unasikia vizuri na choo chako kinarudi kawaida na unaacha kusikia uchovu na unaacha kusikia ni kama ambayo kuna kichefuchefu. Kwa hivyo tafadhali, ukiwa umehisi ya kwamba hizi dalili zote ambazo nimeziweka hapa kwenye mbele yenu, kuna moja ama mbili ama tatu ambalo linaweza kuwa linakusumbua, ni vizuri uweze kujua kama uko na shida ya kichefuchefu, uko na H. pylori, uko na amiba ama unaweza kuwa na tatizo lingine. Usije ukawa tu kinyesi chako kinakaa na damu na uko nyumbani na haukuji kutafuta usaidizi. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.